Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tamko hili ayuha al-ikhwan ni dhikri adhim, dhikri kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwanza ameitaja ndani ya Qur'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akaitaja ndani ya hadithi zake kuwafundisha waumini watamke maneno haya na kuyasoma mara kwa mara. Wanazuoni wanasema tamko hili Muislamu anafaa aliseme mara kwa mara, na kuna baadhi ya nyakati ambazo Muislamu anahimizwa kulitamka zaidi. Hunaka baadhi al-awqat yakunu at-talaffudhu bihadha dhikri akad, inakuwa kutamka tamko hili inakuwa ni taukidi zaidi. Na baadhi ya nyakati au baadhi ya dhurufu hizi, moja ya kwanza, inda al-khawfi min ash-shada'id, wakati wa kuogopea mambo mazito. Pindi Muislamu anapoogopea mambo mazito ambayo yanaweza kumkabili mbele, basi tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama tuseme maneno haya, hasbi Allah au hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kila unapoona kuna mambo mazito, majanga, misiba, mambo makubwa mazito pengine unayataraji yatakuja mbele, basi ukitamka Muislamu maneno haya, Allah subhanahu wa ta'ala yakfik, Allah subhanahu wa ta'ala hasibuk, anakuwa ndiye mwenye kukutosheleza. Tawakkaltu ala Allah. Na Muislamu anatakiwa saa zote aseme tawakkaltu ala Allah, kukitokea kitakapotokea. Lao aje malakul maut, wewe umesema tawakkaltu ala Allah, yatokea atakayotokea, tawakkaltu ala Allah. Aje atakayekuja, wewe tawakkaltu ala Allah. Hadhi hiya ibaratu almuslim. Hii ndiyo statement, hii ndiyo shaar, hii ndiyo motto na logo anayosimama nayo Muislamu katika maisha yake yote, kila wakati, fi kulli waqtin wa fi kulli hin, kila ukilala, kila ukiamka, hasbi Allah wa ni'ma alwakil. Kwa hivyo wakati wa kwanza miongoni mwa zile nyakati zinapokuwa tamko hili ni akad, limesisitizwa zaidi, ni inda alkhawfi min ashadaid. Na hii ni moja katika mambo mazito, wala sio hiyo peke yake, hata mambo mazito ya kidunia. Ukiona kwamba kumefika pahala kuna mambo mazito unayataraji au yanaweza yakaja, tunasema hasbunallah wa ni'mal wakil. Wamekuja watu wakatuambia, haya jamani, kaeni tayari, uchumi wa Kenya ndio huo unazorota, sijui nini imeondolewa na sijui nini imeondolewa. Na madha naqul ya ikhwan? Hasbunallah wa ni'ma. Hadha huwa al-iman, hadha huwa al-iman, hasbunallah wa ni'mal wakil. Mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna al-arzaq biyadi man? Biyadi man. Aliyeleta ile bahari na aliyeleta ile poti na aliyeleta nini na aliyeleta nini, huwa Allah jalla jalaluhu. Na yeye ndiye aliyesema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Na yeye ndiye aliyesema fa wa rabbis samai wal ardh innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Baada ya kuwa kule nyuma alisema wa fis samai rizqukum wama tu'adun. Muislamu atakuwa na shaka juu ya riziki? Tuna shaka. Hivi ni visababu tu, lakini al-arzaq biyadi man ya ikhwan? Biyadi Allah. Muislamu anakita katika imani hii akisema hasbunallah wa ni'ma alwakil. Kaeni tayari, mwaka sijui 920 ngapi kutakuwa hakuna tena uchumi, hakuna kitu kabisa. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Raziquna huwa kafina huwa hasbuna huwa alladhi yahmina. Qul man yaklaukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman. Tuko pamoja ikhwan.